Maajabu ya Mapenzi Season 2 sehemu ya 10. Katika sehemu ya 9 tulishia pale ambapo nyumbani kwa Mabonge kulikuwa kuna ugomvi baina ya Tina na Maria, na ilionekana kwamba kisa cha kugombana kwao ilikuwa ni kuchukuliana mwanaume. Ni mwanaume gani waliochukuliana? Na Mabonge alikuwepo mara pale kwa ajili ya kutatua mzozo huo, na alimuuliza Tina kuwa, we, bwana gani uliyemchukulia mwenzio? Tina akabaki kimya. Hata Lucy aliyekuwa pembeni akisikilizia hatima ya kupigana kule kwa ndugu zake alikuwa ameduaa asiamini kama kisa cha wawili wale kupigana ni kuchukuliana mwanaume. Wewe, sina kuuliza, huyo mwanaume ni nani? Huku akimgeukia tena Maria. Maria akamtupia jicho la kuibia Sidi huku akiwa amebaki kimya. Sinawauliza nyie, huku akiwatazama kwa zamu. Nini kiliendelea? Hii ni sehemu ya 10, tutaweza kujua. Kumbuka mtunzi wa simulizi hii ni Ansi Maslin na msimuliaji wako ni mimi Director ON, wote ni kutoka hapa katika studio za Simulizi Mix, Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya simu 0677 062 012. Ukiwa unasikiliza simulizi hii kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, kisha umesubscribe kabisa, kisha like, comment na kisha share sehemu hii na simulizi nyingi tunazokuletea kupitia YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Tunaendelea na hii ikiwa ni sehemu ya 10 ya Season 2, Maajabu ya Mapenzi. Wote walibaki kimya wakitazamana chini chini kwa nyuso zao walizokuwa wameziangaliza chini zenye hasira. Ninyi mpo kikazi na sio kimapenzi. Ujasiri wa kuwa na mwanaume wa kudumu tena ambaye anawagombanisha mmeutolea wapi? Kimya. Au hamtaki kuwa na magari? Ndoto zenu zimeshatimia? Tunawauliza nyinyi. Yaani nahangaika kupambania bado mnaleta ujinga. Nimewapeleka katika shule ya gharama za juu, gharama ambazo ningetumia kujenga nyumba mpya hata 10 tena za kisasa. Mimi nimeamua kuwekeza kwenu. Inakuja tena mniangusha. Kama mwanaume atawapenda basi atafuata utaratibu nitakaompa mimi. Kama ataamua kuwachukua jumla itabidi alipe gharama nitakazompangia mimi na sio kujirahisisha kama mnavyojirahisisha sasa. Nyie ni wa thamani bwana. Ni ma golden girls. Huku akiwatazama kwa zamu katika nyuso zao kabla ya kuendelea. Sasa ole wenu wasikie tena mkigombana eti kwa sababu ya mwanaume. Kama ana pesa pigeni pesa wote pamoja, kila mmoja kwa wakati wake, muhakikishe mnamchuna. Nadhani mnanielewa vya kutosha. Akazianza kuzipiga hatua kuelekea chumbani mara baada ya kumaliza maneno hayo. Tina aliyeonesha kughadhabika akazipiga hatua kuelekea chumbani akiwaacha wote pale. Alimpita hadi Mama Bonge aliyekuwa ndiye wa kwanza kuondoka. Tuondoke bwana mpenzi, wasikuumize kichwao. Mama Bonge alizungumza kiuchovu akimwelekezea Sidi aliyekuwa amebaki pale huku akiendeleza hatua zake za kivivu. Mara Rusi naye akaondoka na kumwacha Maria pale pamoja na Sidi aliyekuwa akijiandaa kuondoka kumfuata mpenzi wake. Akiwa anataka kuondoka mara akashikia kidako mkono wake wa kuume, akasimama na kugeuka. Ndipo macho yake yalipogongana na macho ya Maria. Sidi akaita kwa upole, unafanya nini sasa? Kwa sauti ya kunong'ona. Mwenzio naumia juu yako Sidi, hebu niache. Huku akiutupa mkono wake kutoka kwa Maria huku akiangaza huku na kule kujaribu kuangalia kama kuna yeyote aliyeona tukio hilo. Baada ya kuhakikisha wapo wenyewe tu, mara hapo akamsogelea Maria. Nilisha kuambia uhusiano wetu ni wa siri. Sasa wewe unadiliki mpaka kupigana na ndugu yako. Mama yako akigundua, je, unafikiri nitaishije mie? Au kama mama yako anamiliki bastora? Nimeshindwa kuzuia hasira Sidi. Lakini niko tuchanganya na ndugu yangu. Kwa taarifa yako, wewe ndio uliingilia uhusiano wake. Haukupaswa kupigana naye. Haya, mama yako ndo anakuuliza, mwanaume mwenyewe ni nani? Utamwambiaje? Jamani Sidi, nimejikuta nashindwa kujizuia. Mwenyewe unajua vile kwako sina ujanja. Please Sidi, naomba uachane na wote ubaki na mimi tu. Nipo tayari tuende mbali na mji huu, ili mradi tu wewe ubaki kuwa na mimi. Mimi pekee tutaishi wote huko. Mara makofi yaliyokuwa yakipigwa kimgandisho yalisikia kutokea nyuma ya Sidi upande wa kuelekea vyumbani. Sidi akageuka huku hofu ikisukuma mapigo ya moyo wake kulipuka.
Jeni ambaye ni mziwanda mabonge akiwa chumbani kwake alisikia kelele zile na akapuuzia kwa kuwa kuna mtu alikuwa akizungumza naye kupitia simu yake ya mkononi. Alikuwa amejilaza kitandani chali huku miguu yake akiwa amening'iniza ukutani na kusababisha gauni chake kifupi kilaini kufunikia kwa chini na kuacha sehemu zake kubwa za mapaja yake kuwa wazi, hali iliyosababisha kufuri lake pia kuwa nje. Aliendelea mazungumzo hadi pale alipomaliza. Akaitoa simu yake sikioni na kuacha kitandani kabla ya kujinyanyua. Tayari kelele zile zilikuwa zimekwisha kuisha. Akakivutia chini kisketi chake kifupi kilichokuwa kimeishia juu ya magoti na kuanza kuzipiga hatua kuelekea mlango kabla ya kufungua tayari kwa kwenda nje. Akaelekea nje huku akiziacha sehemu zake za nyuma zikigawanya 50 50 100 50 50 100. Wewe. Na alivyokuwa anajua kuzitumia sehemu zake za nyuma vyema, basi ni shida kweli kweli. Huyo ndo Jeni bwana, mziwanda mabonge. Kama lilivyo jina lake, basi wala hakuwa vibaya kimuonekano pamoja na sura yake pia. Rangi yake ya chungwa isiyokoza, maana tukisema iliyokoza hapo tunaenda kwenye albino. Sasa yeye alikuwa hivyo. Rangi hiyo ya chungwa ilimpendeza mno kiasi wanaume wenzangu waliowapenda kusafisha mabati, basi si ajabu kuramba mwili wake hata akiwa hajaoga. Ufupi wake ulionogeshwa kwa umbo dogodogo lenye nyonga pana, huku makalio yake yakiwa yamevimba utasema Joyce Wowowo, lilizidi kumpa sifa kutamaniwa hata na wanaume wale waliobaki kuusikia utamu wa tendo kupitia mitandao ya kijamii, yaani mahanisi. Huko kinywani sasa ndo balaa tupu. Kinywa chake kilijaliwa meno meupe yaliyojipanga vyema, huku mwanya mdogo ulioachanisha meno yake ya juu ukimfanya azidi kunoga zaidi. Ndiye binti aliyekuwa akimuingizia mabonge mkwanja mrefu kuliko wote, ukimwacha Viki ambaye hakuwa tena akimilikiwa na mama huyo. Alivyokuwa ametokea sebleni, alishangaa kumuona Saidi bwana mama yake pamoja na Maria wakizungumza tena kwa sauti zilizoonyesha kubishania kitu cha siri. Akajibanza kusikiliza. Kwa uchache akafanikiwa kung'amua kuwa wawili hao walikuwa katika mahusiano. Alijikuta akifunua kinywa chake kwa mshangao huku akiwa ameweka mkono wake kinywani hapo. Ndipo alipojitokeza huku akiyapiga makofi kwa staili ya kuyagandisha. Saidi akageuka ghafla kuonesha wasiwasi uliomkamata na hofu. Ndipo walipojikuta wakigonganisha macho yao ana kwa ana. Jeni aliendeleza kuyanyuka makofi yake yale huku akimsogelea. Very nice. Vizuri sana. Eti kidume, handsome eh? Jeni alizungumza kimadaha huku akizidi kuzipiga hatua kumsogelea Saidi. Akamfikia, akaacha kupiga makofi yale. Akasimama mbele yake huku akimtazama kwa kulazimisha kunyanyua shingo yake juu kutokana na ufupi wake. Handsome. Huku akishika kidevu cha Saidi chenye ndevu za wastani. Kwa hiyo umeona ule kuku na mayai yake. Naona umekuwa jogoo sasa. Maana hizo tabia za kuku kabisa. Na wewe, huku akimtazama Maria aliyeonekana kufedheheka sana. Hivi nani asiyejua kwa mama ndio usingizi wake unapatikana hapa kwa Bwana Saidi? Eh? Nauliza nani? Yaani unadiliki kushare penzi na mama yako? Huku akiweka ishara ya kutema mate chini. Hivi ushawaza mama gundua atachukua hatua gani? Eh? Mbona ujibu? Umekaa kama bubu. Usinichanganye na wewe. Unaniwekea tu usiku hapa. Maria akazungumza akimaliza na fonyo kabla ya kuzipiga hatua kumpita kwa kasi Jeni, akimwachia kikumbo kwa kuelekea upande wa vyumba. Jeni akamgeukia Saidi. Saidi akamuita kwa kimtazama. Saidi akanyoa uso wake aliyokuwa ameuinamisha chini na kusababisha macho yake kugongana na macho ya Jeni. Kwa nini wewe jamaa unafanya uharibifu huu? Kwani mama hakutoshi? Eh? Unafikiri mama utakuwa katika hali gani wewe? Yaani umchanganye yeye na mabinti zake? Nadhani adhabu ndogo juu yako itakuwa ni kifo. Tena kifo kibaya ambacho binadamu yoyote hajawahi kufa. Jiangalie sana wewe. Huku akimalizia na kuzipiga hatua kuelekea upande wa vyumbani tayari kurejea chumbani alipotoka awali. Saidi akabaki kama kifaranga kilichoroa kwa maji ya mvua kipindi cha masika. Alikuwa mdogo mithili ya kidonge cha Piriton. Akaamua azipige hatua kurejea katika chumba alichokuwepo awali.
Ikiwa ni siku moja imeshapita tangu kijana Joseph afaidi penzi zito la binti mrembo Vicky, ndipo alipoamua afanye uamuzi wa kumwelezea mama yake kuwa amepata mchumba na anataka kumtambulisha afahamike ili taratibu zingine zifuate. Ndio hivyo mama, naamini mwenyewe ukimwona utampenda. Joseph alizungumza kukazia mada yake aliyowakilisha kwa mama yake huyo, huku akikatakata nyanya akimsaidia mama yake kupika jikoni. Kweli mzuri, sio nalitema lioganjate hapa ise. Tutazidi kuleta familia ya manyani. Oho. Mama naye alizungumza huku akigeuza geuza kwa mwiko na kukaanga vitunguu vilivyokuwa ndani ya sufuria yenye mafuta alilobandika juu ya jiko la umeme. Hapana mama, ni kisu. Kwanza unajua mwanao mwenyewe akasilizishwa na kazi mbovu mimi. Sasa iweje niwaletee nyie tena wazazi wangu mlionizaa na kunilea kwa matunzo bora kabisa? Yaani nakwambia ni kisu baraa. Hizo nyanya zenyewe bado, maana naona ongea tuna mikono kabisa. Namalizia, naamini mtafurahia sana mama. Ndo heri hiyo baba. Lakini najua kwa baba yako hayupo eh? Ameenda wapi? Ameniaga amesafiri kikazi, lakini hakuniambia ni wapi, ila ni nje ya Tanzania. Yule mzee naye kwa misafara ni shida. Basi hapo utakuta akirudi huku anaenda huku, akitoka huku anaenda huku. Ah, au anaenda kwa michepuko. We koma we. Joseph na mama yake wakajikuta wakiangua vicheko. Hayo ndio alikuwa malezi aliyolelewa Joseph, malezi ya kudekezwa na utani ambao hata muda mwingine unavuka mipaka. Kushikana viuno kwa mtu na mwanae hao wala si jambo la ajabu, na hata mara nyingine huenda wote klabu. Watu wengine hususan majirani wanamuhisi mama huyo kwamba anamlazimisha kijana wake kurudi alipotoka, lakini kumbe haikuwa hivyo. Ni vile tu malezi aliyomlea tangu akiwa mdogo. Mpaka Joseph anafikia miaka 10 bado alikuwa akilala na mama yake huyo katika chumba kimoja na kitanda kimoja kipindi baba yake anapokuwa hayupo nyumbani. Na hata mama huyo hakuwa akiona ajabu kubadilisha nguo kipindi kijana wake akiwa chumbani kwake katika umri huo niliyokutajia. Kama si Joseph kulazimisha kwenda kuishi katika nyumba yake aliyoinunua mwenyewe kwa pesa zake kutokana na miradi mbalimbali aliyoanzisha na baba yake, basi mpaka sasa angekuwa akiendelea kuishi na wazazi wake, na pengine tabia kama zile alizokuwa akifanyiwa katika umri wa miaka 10 zingelikuwa bado zinaendelea. Hayo ndio malezi yao bwana. Sijui ni kwa sababu ya mtoto wa pekee au ndio malezi tu, watajua wenyewe. Na kwa uzoefu wangu, malezi kama haya huwa wanalelewa watoto ambao wazazi wao wana pesa za kusababisha waitwe matajiri. Sio wale wenzangu na mimi ambao hata kuoga tu unaoga mwenyewe. Ukisaidiwa sana basi utakuta unashikiwa kopo, unamwagiliziwa maji. Najifanya kama bata urukeruke alafu maji yamdondokee bi mkubwa. We, unaweza sema upupu umehamia mgongoni mwako ghafla. Ila sio mbaya. Kwanza acha umuone wewe, alafu ukimthaminisha akipita ndo yeye sasa mzee mzima atafuatia. Joseph akazungumza baada ya kukatika kwa vicheko vile. Kwani unataka aje lini? Weekend hii mama. Nawe mimi nilikuwa na mtoko, nataka kuniharibia ratiba zangu tena hapa eh. Huku akiingiza nyanya ndani ya ile sufuria kabla ya kuanza kuzichanganya na vitunguu kwa kukoroga koroga kwa mwiko aliyokuwa ameshikilia barabara. Ah, kwani huo mtoko ni wa muhimu sana kuliko mimi mwanao mama eh? Hapana mwanangu, hakuna kitu cha muhimu kukushinda wewe mwanangu hapa duniani. Mwah. Huku akimalizia na kumtandika busu la shavuni. Joseph aliyekuwa ameshaanza kukunja ndita akajikuta akiacha tabasamu. Kwa hiyo utakuwepo si ndio? Ndio mwanangu, we mlete tu. Joseph akaongeza tabasamu usoni mwake kabla ya kumkumbatia kwa nguvu mama yake kutokea ubavuni. Wakati Joseph akiyajenga na mama yake, Vicky naye kwa upande wake alikuwa akimlagai mpenzi wake ambaye alishampa taarifa kuwa atakuwa hapo kwa wiki 2 baada ya kumwaga mkewe kuwa amepata safari ya kikazi nje ya nchi. Alikuwa akimlagai ili apate ruksa weekend ya kumwongopea kuwa anataka kwenda kumwona mama Bonge, maana ni muda mrefu wa kuona naye. Bila kujua Mr. Mapesa alijikuta akikubali ombi hilo. Mrs. Sauda Canada. Kibaridi kilichokuwa kipuliza kweli kweli ndani ya mji huu ambao kwa mwaka vipindi vya baridi huwa ni viwili, yaani mwanzoni mwa mwaka Januari na kumalizia mwezi Februari, pamoja na mwishoni mwa mwaka ya Novemba mpaka Disemba.
Kiliweza kusababisha mwanaume mwenye asili ya Kiafrika kushtuka kutokea usingizini kitandani alipokuwa amelala. Mwanaume huyo akaangaza macho yake huku na kule kabla ya kutuliza macho yake upande wa kushoto kitandani hapo alipokuwa ameweka kitako chake kutokana na kulala kwa kujikunja. Akajikuta akinyanyuka upesi na kuketi kitako kitandani hapo baada ya kukutana na mwanaume mwenye asili ya kizungu akichezea kompyuta mpakato yake kitandani hapo, huku akipeleka kikombe kilichokuwa na kinywaji kilichokuwa kifuka moshi kinywani mwake. Alimtazama na kushangaa kabla ya kuyagandua macho yake na kujishangaa mwenyewe. Aliyatoa kwenye shuka jeupe lililokuwa limefunika mwili wake, akaliondoa kwa nguvu mwilini mwake. Akabaki ametoa macho baada ya kujiona hana kitu kingine chochote kilichostiri mwili wake zaidi ya shuka lile pekee alilokuwa ameliondoa. Akashangaa zaidi pale alipojiona nywele zake za sehemu za siri alizoziacha kama pambo kutokuziona tena. Akigeuza uso wake kumtazama mwanaume yule mwenye asili ya kizungu aliyegandisha macho yake akimkagua vyema. Alibaki amedua zaidi baada ya kumwona mwanaume yule akiwa amejifunika sehemu ya shuka lile lile alilokuwa amelifunika mwilini mwake. Akabaki ameagandisha macho yake asielewe ni kipi kilichomtokea mpaka asijue nini kilichoendelea hadi alipoondolewa nywele zake za siri. Wakati akiwa kwenye taharuki hiyo, akajaribu kupenyeza mkono wake kujikagua sehemu zake za nyuma kuona kama kuna jambo lolote baya amefanyiwa. Aligundua kuwa yupo salama. Vipi jamaa? Masikio yake yakapokea sauti hiyo. Alikuwa ni yule mwanaume wa kizungu aliyemhoji kwa akimtazama usoni. Hapa ni wapi? Naye akamrudisha swali akifukisha moshi wa baridi kinywani mwake huku akimtazama mzungu huyo. Mzungu akaachia tabasamu kabla ya kujibu. Hapa panaitwa Canada. Ulishawahi kupasikia? Canada? Hujasikia ama dharau? Huku akimtazama kwa kukunja uso wake. Panaitwa Canada. Ni matokeo ya machaguzi iliyochagua kwa Mr. Mapesa. Mwanaume huyo mwenye asili ya Kiafrika akaganda akijaribu kutafakari kauli hiyo. Ndipo kumbukumbu zake ziliporejea katika kichwa chake na kukumbuka ya kuwa ni kweli alichagua uchaguzi huo, lakini hakukumbuka kuwa kama alipanda ndege au gari kufika eneo hilo. Alichokumbuka yeye ni kuwa alipoteza fahamu baada ya moshi mzito wenye sumu kumvaa. Bro, nimefikaje huku? Mbona na maswali ya kina mama? Si ulichagua kuishi na mimi huku ukikataa kuishi na Mwafrika mwenzio? Sasa unahoji nini? Wewe tulia uone mambo yanavyokwenda kwa sababu mimi ndio mume wako kwa sasa. Kama ulivyokuwa ukimfanyia mke wa bosi, basi nawe utafanyiwa hivyo hivyo. Huku akilijenga tabasamu kabla ya kupeleka kikombe kile chenye kinywaji ndani kinachofuka moshi kinywani mwake na kuyapiga mafunda kadhaa. Mwanaume yule mwenye asili ya Kiafrika akabaki akimshangaa tu asielewe maneno yake. Naam, huyo alikuwa ni Michael aliyesafirishwa kutokea nchini Tanzania hadi Canada mara baada ya uchaguzi wake wa kuwa anataka kutumikia sharti la kwenda nje ya nchi. Alifika huko kwa kutumia ndege binafsi akiwa hajitambui baada ya kupata moshi ule wenye madhara. Na ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kuzinduka mara baada ya kupoteza fahamu siku ile. Na siku kadhaa zilikuwa zimeshapita tangu afikishwe katika mji huo. Je, nini kitakachoendelea upande wa Michael? Lakini upande pia wa Vicky pamoja na kijana Joseph, ambaye ukianza kuhisihisi hapa unaweza ukahisi kwamba Joseph ni mtoto wa Mzee Mapesa, ambaye Mzee Mapesa ndio anayemmiliki Vicky, lakini Vicky anataka kumtoroka na kwenda kutambulishwa kama mama yake Joseph. Patamu hapo. Cha kufanya, ungana nami katika sehemu ya 11 kuweza kujua majibu ya mambo mengi ambayo tumeacha katika simulizi nzuri iitwayo Maajabu ya Mapenzi. Ndio kwanza tunaendelea kuianza simulizi hii nzuri kabisa iitwayo Maajabu ya Mapenzi. Tukutane katika sehemu ya 11. Kumbuka mtunzi ni Hans Maslini, msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi nawe tena katika sehemu ijayo.